Naam, je, naweza kufunga kwa niaba ya wazazi wangu walioaga dunia? Ikiwa akusudia somu ya nadhri katika kauli sahihi ya wanavyoni, ndio kauli Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala na Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu chake Ahkamul Janaiz wa Bid'aha, kuwa somo ambayo waweza kumfungia mtu aliyekufa ni somo ya nadhri peke yake. Ama ikiwa ni somo ya Ramadhan, hii somo ya Ramadhan utalisha maskini katika kila siku moja aliyoiacha yule mtu. Lakini somo ya nadhri, bimaana mtu ameweka nadhiri akasema mimi nikipata jambo fulani nitafunga siku 10, kisha lile jambo akalipata lakini hakufanya nini? Hakufunga. Ile sasa ni kama deni yuwalipiwa, ndio watu wake watamfungia. Lakini somo ya Ramadhani la, somo ya Ramadhani ni kama vile swala, hakuna mtu amswalia mwenzake, na somo pia hakuna mtu amfungia mwenzake. Kila mmoja ni fardhi kwake yeye mwenyewe kufunga. Kwa hivyo atalishiwa maskini mmoja katika kila siku moja aliyoacha. Na hapa kuna jambo napenda niliweke wazi. Yawezekana mtu akaishi Ramadhani akiwa mgonjwa, umeelewa vizuri, mpaka Ramadhani ikaisha yeye bado ni mgonjwa, kisha akafa baada ya Ramadhani. Huyu halipiwi chochote. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa si faradhi kwake yeye kufunga wakati ilivyokuwa Ramadhani, ni mgonjwa, hakuwahi kuishi fa'iddatun min ayamin ukhra. Kwa hiyo huyu halipiwi chochote. Anayelipiwa ni yule aliyewacha siku za Ramadhani kisha akaishi akawa na afya yake hakulipa, yule ndo atalishiwa maskini mmoja katika kila siku. Sijui mmeeleweka? Mmeeleweka? Naam. Ama saumu ya nadhri ile wamfungia mtu wako, sawa? Naam. Ama dhikr, unataja na dhikr. Je, naweza kufanya dhikr kwa niaba ya maiti? La. Yani nisema subhanallah subhanallah kwa niaba ya mzazi wangu aliyekufa? La, la, ile ni yako wewe. Lakini waweza kumwombea dua, waweza kumfanyia haji, waweza kumfanyia umra. Ziko ibada ambazo zimethibiti, waweza kumfanyia, waweza kumtolea sadaqa na mengineo. Naam.